Leo natamani tuangalie kwa njia ya maswali. Kuna maswali ambayo nimeulizwa na watu kadhaa ambao wanatazama, na nimegundua kwamba katika hayo maswali matatu yanakuja kujibu somo la leo ambalo kwako linaitwa ni kipimo cha uaminifu. Lakini kupitia maswali haya ya wasikilizaji yanatusaidia sisi kupata jawabu ambalo litatusaidia kuelewa. Umewahi kusikia msemo huu? Mama mmoja anaweza kulea watoto 7. Kweli si kweli? Naongea na watu au na binadamu? Mama mmoja anaweza kulea watoto wangapi? Lakini watoto 7 hawawezi kulea mama huyu. Labda huku kwenu hayapo haya. Mpaka huku yapo. Yaani huyu mama ambaye amehangaika na watoto 7 hapo, sasa hivi wako mjini, wako Dar es Salaam, wengine wako kule Dodoma, wengine wako Arusha, wako huku, lakini mama yao kule kijijini hana vitenge vya kutosha. Ameshona vitenge mpaka na nyuzi za saflet. Lakini watoto wake na wajukuu kule mjini waliko wana nguo mpaka wanagawa. Najua hii nayo kuna mtu inamuhusu, itamgusa tu moyo, atakumbuka wazazi wake kule nyumbani, awapelekee angalau kwa kitu kidogo. Yaani hata kama ni chungwa imeze tu hivyo hivyo, maana huenda ni ya kwako hii. Yaani wewe uko kwenye kiyoyozi. Najua wazazi hawataki kiyoyozi, lakini kule wanakoishi wao wanaishi sehemu mbaya sana. Ngoja nikwambie, nisikilize, imeze kama ilivyo tu. Hakuna ufahari wowote kukaa kwenye nyumba nzuri uliyojenga wewe mwenyewe, lakini wa kwako mzazi aliyekuzaa anakaa kwenye nyumba ya majani, ananyeshewa. Yaani kwa kifupi iko hivi, kama umejenga nyumba nzuri kabisa ya kukaa kwa mkono wako, siongei ya kupanga, nimesema kufanya nini? Ya kujenga. Umejenga kwa mikono yako wewe mwenyewe, unaishi nyumba nzuri yenye tiles, kila kitu, sofa ziko vizuri, lakini kule nyumbani kwako mama yako baba yako anaishi kwenye nyumba ya majani. Yaani wewe ni mjinga tu fulani hivi, yaani ni mpumbavu fulani ambaye alibahatika kupata hela. Tunaanza kuelewana sasa eh? Yaani usije wakiitwa wajanja, usije ukatoka, usije ukanyosha mkono. Wangapi wenye akili humu kanisani? Ukanyosha mkono. Yaani leo ukinyosha namna hii, wakati umejenga nyumba ya tofali, ina tiles na kila kitu, mzazi wako anakaa kwenye nyumba inayovuja ya majani. Yaani ni kwamba hata kama umesoma huna akili. Na usije ukachanganya mafaili kichwani. Iko hivi, sio kila aliyeenda darasani ana akili. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Na nyinyi ni mashahidi. Na sio kila aliyefaulu ameelimika. Hujawahi kuona watu wanasema huyu naye anafanya vitu kama vile hajaenda shule, yake haijamsaidia. Kwa hiyo kuna vitu fulani kwenye maisha ukivifanya, hata kama unajidai una akili kiasi gani, watu wanaokutazama hivi wenye akili wanakuangalia hivi wanasema hivi, huyu zinafanya kazi kweli kweli. Niliwakumbusha wengine, hakuna ufahari wowote kuwa na pesa wakati watu wa damu yako, umenisikia vizuri eh? Wanateseka. Hamna sababu yoyote. Yaani hizo hela bora ziondoke, maana wa kufaidi namba moja ni nani? Wa kwako. Hao ndio inatakiwa kuombea baraka wakati unachakarika, kwamba hey, Mungu mtunze. Tena Mungu atusaidie sana. Mna habari wa mama wanakagia fulani kakiroka kutuzuia baraka tusifanikiwe wanaume. Nimepiga pabaya jamani. Sasa nitamaliza, nitaondoka. Mchungaji, nini tunaondoka hapa? Ni Alhamisi. Ngoje niwaambie, Biblia inasema enyi waume kaeni na wake zenu kwa Biblia nzima. Hakuna kiumbe kingine tumeambiwa tuishi nacho kwa akili isipokuwa mwanamke tu. Watoto hatujaambiwa, tumeambiwa tuchape. Nenda kasome. Anasema usimnyime mtoto kitu gani? Mapigo. Ila ikija kwa mke unaambiwa kaeni na wake zenu kwa nini?
Tena anasema ili kuomba kwenu kusifanye nini? Kama wewe ni mwanaume mwenye akili, ile ukienda kutafuta hela, mwachie tabasamu huyu hapa, utaona vitu ambavyo vitafanikiwa. Kama unafanya biashara, nakupa akili ya biashara hapa. Kama unafanya biashara, siku ile unakwenda kwenye dili za hela, acha tabasamu kwa huyu mama hapa, utaona kila unachogusa tuna mafaida tu, unashangaa connection tu zinakuja tu. Najua kuna mwingine anatazama anasema wa kwangu namwacha amenuna lakini bado nafanikiwa. Yaani iko hivi. Hayo mafanikio unayopata hayo ni kidogo ukilinganisha kama ungemwachia tabasamu. Ina maana kama ulikuwa unapata faida ya milioni 2, ungetakiwa upate 100. Najua unasema pastor, sasa saa nyingine hata kama ufanyeje hao mama huwezi kuwafurahisha hata ufanyeje. Ngoja nikwambie, ni rahisi kumfurahisha mkeo kuliko kumsukuma mlevi. Hawa mama muone hivi, ukitaka ujue saikolojia yao, angalia vitu wanavyovipenda, utajua ubongo wao ukoje. Wanapenda maua, vitu vizuri. Tuko sawa sawa eh? Wewe angalia wote tuliokaa humu ndani, nani amevaa nguo zenye maua maua, urembo urembo kati ya sisi na wao wanaoongoza? Ndivyo utajua kwamba wao ndivyo walivyoumbwa hivyo. Yaani kumwachia tabasamu sio mpaka ufanye kitu kikubwa, kidogo tu. Unaondoka mama fulani, njoo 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 mama hapa chumbani kidogo. Umeshavaa nguo zako unajiandaa kabisa kuondoka kabisa. Njoo mama, njoo. Na mnabifu jana kabisa. Mmelala kabisa kila mmoja huko. Lakini la asubuhi naambia njoo njoo. Akija, unaambia sikiliza mama. Unajua baraka zangu unashikilia wewe. Kwanza hiyo statement tu inaonyesha umetambua umuhimu wake kwenye maisha yako. Utasikia mama anatulia. Nazishikaje mimi? Wamama uongo kweli? Si ndio wanaanzaga hivyo hivyo. Unaambia sasa sikia nikwambie. Yale ya jana yote yaliyotokea yafanye nini? Yaishe. Naomba tuanze ukurasa mwingine. Naomba unishike mkono tu nibariki. Akikushika mkono hivi akubariki. Na Mungu aliwaumba wasamehe haraka, maana alijua watatunza watoto wakorofi. Kwa hiyo Mungu akaomba wanawake wawe na msamaha wa nini? Wangepewa roho kama za wanaume, mngekuta watoto wameshakatwa miguu wengine. Sasa sikia nikwambie, baraka ya maisha yako ili ulizingatie ipo namba moja kabisa. Wengi wanafikiria nitasema namba moja ni Mungu, na wengi wameniambia mchungaji, mbona useme hivyo? Namba moja ipo kwa wazazi wako. Unisikilize vizuri hapo. Na mimi ni mchungaji, kwa hiyo usije ukasema labda hajui theolojia. Najua. Ninachokuambia namba moja iko kwa wazazi wako. Uisikilize vizuri. Namba mbili ipo katika familia yako. Nikisema familia namaanisha wale ambao mnahusiana nao. Tuko sawa sawa? Mmenipata vizuri eh? Mke yupo kwenye familia, hayuko kwenye familia? Ndipo sasa utashangaa Mungu mwenyewe anasema, utasemaje unanipenda ili hali huwapendi? Kwa kipimo cha upendo wa Mungu ni wazazi wako. Kipimo cha upendo wa Mungu ni mkeo. Tuko sawa sawa? Ni watoto wa kwako. Hiyo ikae akilini kabisa. Rekebisha na hawa watu kwanza, ndipo uweke mambo mengine kuwa sawa sawa. Sasa kila maisha tunayopitia kuna mitihani tunayoipitia. Nikisema mitihani kwa wenzetu Waislamu wanamaanisha changamoto. Mimi namaanisha majaribio. Mungu anahitaji akukuze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na kila hatua Mungu analeta kaugumu fulani ili ukomae kwenye ugumu mwingine mkubwa zaidi.
Naiweka namna hii. Mimi ni wa kijijini, sijajua nyie ambao mnanitazama hapa, ila mimi ni wa kijijini. Nimekuwa mazingira ya kijijini. Kabla sijabeba lita 20 za maji, nilikuwa ninabebeshwa kwenye lita 1 ile chupa, na wakubwa zetu wanachukua ndoo kubwa, sisi tunachukua kwenye lita 1, tunaweka kichwani na tunajisikia kwamba na sisi tumebeba maji. Na ukifika kwenye ndoo ya nyumbani pale, na wewe unafungua, wakati mwingine unafungua lita zao 5, na wewe una lita yako hii moja unamimina hapo. Unajisikia kwamba na wewe umeleta maji nyumbani kabisa. Sio kizazi hiki ambacho kimezoea bomba, iko nyumbani, kila kitu kiko hapo. Sisi tumebeba maji kabisa, sisi tumebeba mahindi kichwani kabisa. Tumekuwa kwenye mazingira hayo. Unatoka kwenye lita 1 unaingia kwenye kengine ka lita 3. Unatoka hapo unaingia kwenye lita ngapi? Umeanza kuelewa elewa kidogo na misuli imejaajaa kidogo, unaenda kwenye lita ngapi hapo? Alafu ndio wale wadada wakubwa na wakaka wakubwa sasa wanachukua ndoo lita 20, mwingine dumu la lita 20. Na wewe ni mdogo, ukiangalia unasema, na mimi nikiwa mkubwa nitabeba kama wao. Na imani iko hivyo hivyo. Mungu hawezi kukuvusha kutoka level moja kwenda level nyingine kwa haraka. Maana akikuingiza level nyingine kwa haraka utachanganyikiwa. Tuko sawa sawa? Akina Shadraka, Meshaki na Abednego kabla ya kuingia kwenye moto walipitia jaribu la kula chakula cha mfalme. Mnakumbuka vizuri? Sasa tunaanza kuelewana sasa. Napenda watu wanaojibu namna hii. Unajua wanasaikolojia wanasema katika mazungumzo kuna art of listening, sanaa ya usikilizaji. Mtu akiongea nawe fanya kumbe unampa hamasa kufanya nini? Kabla hawajaletwa katika zoezi kubwa kabisa, mfalme akatangaza sema, nitafutie vijana wenye akili, wenye sura nzuri, waje wale chakula cha mfalme, ni waandae kuwa viongozi. Wakaletwa vijana kutoka Israeli. Waliofika pale wakaangalia chakula ambacho wanapewa, wakagundua si salama kwao, kwa afya na hali yao ya kiroho. Wakasema tujaribu kwa muda wa siku ngapi? 10. Tutakula kitu gani? Mtama na nini? Sio kweli. Sio kweli. Wengine wanaongea kwa hofu hofu kidogo. Sio kweli. Na mimi nasema hivi ili nijue uwezo wako wa kupokea. Usiwe na wasiwasi. Nataka nikusaidie baada ya hapa uwe na uwezo wa kujitegemea. Usitegemee pasta. Haleluya. Mtama na nini? Nimegoma, sio kweli. Haya, fungua. Fungua hilo fungu. Ukifika hapo sema amina. Sasa wengine wanaitafutia kwenye Mwanzo. Jamani, lipo kwenye Danieli. Danieli ngapi? Danieli 2 mstari wa ngapi? Haya, Danieli 1, wengine 2. Tutafika tu. Ndio tunafundishwa na Mungu hivyo. Wengine watasema Danieli 9, sawa. Tutajua. Mmefika tayari hapo?
Mtama tule na maji. Danieli 1:11. Ndipo Danieli
Haya, subiri kidogo bana. Danieli 1 fungu la ngapi?
kuanzia 11.
Danieli 1.
11.
Haya, subiri kidogo. Wote mmepata? Kuna mwenye Kiswahili cha kisasa humu ndani? Hamna. Tuna mwenye Kiingereza humu ndani? Haya, wamekosa wengine. Haya. Kuna mwenye English nyingine kama NIV? Hamna. Haya, tuanze na wewe bwana. Twende.
Danieli 1:11. Ndipo Danieli
Ndio.
Ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli, Hanania na Mishaeli na Azaria. Tafadhali utujaribu sisi watumishi wako,
Tafadhali utujaribu sisi watumishi wako
muda wa siku 10,
muda wa siku 10,
na watupe mtama tule
na watupe mtama tule na maji tunywe.
na maji tunywe.
Tumekubaliana? Amesema nini? Mtama.
Naomba na mimi nisome pale.
Wewe una version gani bwana?
Hii sijajua inaelekea kama Kiswahili cha kisasa lakini sio.
Kama cha kisasa hivi. Kuna toleo limetoka mwaka 2000.
Hii 2015.
Wameanza kurekebisha hayo makosa hayo. Huenda hiyo imerekebishwa. Soma ndugu yangu.
Anasema ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi,
Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi
ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli
ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria,
na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako
tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10.
muda wa siku 10, na watupe mboga za majani,
Aha! Hey, watupe kitu gani?
mboga za majani
Kule amesema kitu gani?
na maji tunywe.
Mboga za majani. Tutafute nyingine tena. Jamani, tumekuja kusoma hapa. Yaani kama hili juma utakuwa unafundisha vitu ambavyo ulikuwa unavijua, itakuwa kama vile basi, ngoja nisiseme sana. Twende ndugu yangu.
Inasema kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza lugha ya mkoloni. Twende bwana.
Anasema test your servants
Test your servants for 10 days.
for 10 days. Let us be given vegetables
Let us be given vegetables to eat and water to drink.
and water to drink.
Mkoloni amesema mtama hapo. Vegetable. Dada yangu yuko wapi yule mwenye New King James? Twende.
Please test your servants for 10 days.
Please test your servants for 10 days.
And let them give us vegetables to eat
Let them give us vegetables to eat
and water to drink.
and water to drink. Mtama hapo. Huyu jamaa mkorofi sana huyo. Anasema aliyetafsiri hapo atakuwa mgogo hao. Siwezi kukataa, maana chama cha Biblia kiko Dodoma. Kwa hiyo huenda kuna mgogo ambaye alishiriki kutafsiri. Sasa sikia, simkosoi sana aliyeandika mtama kwa sababu zifuatazo. Neno la Kiebrania ambalo lilitumika hapo ni aina ya mboga inaitwa parsley, ambayo huenda huyo ndugu yetu mgogo huenda alipouliza hiki ni kitu gani, akaambiwa tukuletee picha. Tuko sawa sawa? Alipoletewa picha akasema, mtama huu. Kwa hiyo ikaandikwa mtama. Ijapokuwa Wakristo wa Kiswahili mnisikilize, Biblia ya Kiswahili kwa sehemu kubwa wakati inatafsiriwa kwa mara ya kwanza, waliofasiri kwa sehemu kubwa walikuwa ni Waislamu, kama ulikuwa hujui. Ndio sababu utakuta maneno kama vile mashehe wa Wafilisti, kwa sababu ndio ilikuwa inafahamika kwamba ndio wazee hao. Sasa baada ya wasomi wa theolojia kuja kuona kwamba kuna mahali inakinzana na lugha ya asili, wakapiga kelele. Chama cha Biblia Tanzania wakarekebisha, ndio hiyo mchungaji ametusomea hapo. Wameanza kuleta ile tafsiri yenyewe ambayo inakwenda kwenye lugha ya nini? Ya asili. Kwa hapa Waislamu tuwape credit. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kwa hapa Waislamu tunawapa credit kabisa. Kwa Waislamu hata kama usome Korani Kiswahili, lakini ili uaminike vizuri lazima upige Kiarabu kwanza. Lazima bwana. Tuko na ustadhi yuko hapa. Lazima upige kwanza Kiarabu, alafu ndipo ufasiri kwa nini? Kwa Kiswahili. Hapo inasui. Lakini unapiga tu huyu. Sio kama amekariri kweli tu huyu.
Lakini ukapiga kidogo, audhu billahi na shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Aya, anajua huyu. Na ilitakiwa kwenye Ukristo pia tuwe hivi hivi, kwamba watoto wetu tuwafundishe wajue Kiebrania, wajue Kiyunani. Akija kufasiri maandiko, ukipindisha kinakwambia Kiyunani kinasoma Kwa hiyo kabla Mungu hajawaingiza kwenye jaribu kubwa la kuingia kupambana na moto, walianza na jaribu la chakula. Mungu hakuingizi kwenye jaribu kubwa kabla hajakuanzishia jaribu dogo ili ujenge uimara. Haleluya! Ndiye Mungu tunayemtumikia huyu. Wakati mwingine unatamani kwamba ningetamani nipe imani kubwa. Sisi tunaomba hivyo hivyo eh? Sasa ngoja nikwambie leo, imani kubwa majaribu namna gani? Ndio ujue hilo. Kwa hiyo ukisema Baba niongezee imani, nakwambia nitakuongezea, na majaribu pia unafanya nini? Wewe unaweza kumpatia mtoto hesabu ya darasa la 6, mtoto wa darasa la kwanza anaona nyota. Darasa la 3 umekomalia, mwalimu wa hisabati unakomaa kabisa. Sasa tunakuja kwenye mahesabu yetu ya pai mara kipenyo. Ni mdudu gani huyu? Tunaanza mdogo mdogo, anafika sehemu anakomaa na kuwa imara. Kabla ya kupambana na majaribu mazito, Bwana atakupitisha kwenye majaribu namna gani? Madogo kwanza. Hapa tunaongelea, tunawaponda akina Adamu na Hawa. Adamu na Hawa nao walichemsha. Unakuta mtu anaongea kabisa hivi. Walichemsha. Kwa nini nao wakala tunda? Hata wewe ungepewa lingekushinda. Na ulizeni maswali mlioko hapa. Wangapi wanajua soda ni mbaya? Soda, unajua soda ni mbaya? Nyosha mkono. Nyosha tu kwa uaminifu. Shusha. Wangapi hawajui ndio wanasikia leo? 1, 2. Nimekuta watu wangapi? Asilimia kubwa wanajua. Nyie ambao mnajua soda ni mbaya, miezi hii miwili iliyopita mitatu, hujagonga kaglasi kamoja angalau? Au kwa sababu huna hela? Yaani ni rahisi kumlaumu Adamu, lakini unasahau kujilaumu wewe kabisa. Watoto wangu mimi nimewafundisha wote, wanajua soda mbaya, wanajua soda sumu, wanajua kabisa. Sasa siku moja nilikuwa naendesha safari ndefu, nikafika mahali nikaanza kupata usingizi kidogo. Nikasema ngoja ninywe kasoda kidogo ili angalau nisilale. Ile kamekuja tu hivi, mtoto mdogo akasema, baba unakunywa sumu? Utaendelea? Inabidi useme hebu nipeni kamaji hapo kidogo. Sikieni, sikia. Jaribu la kwanza la baba yetu wa kwanza lilikuwa lishe, chakula. Iko sawa sawa? Niwaambieni, jaribu kubwa la Adamu wa pili. Mnamjua Adamu wa pili ni nani huyo? Yesu Kristo. Jaribu lake ambalo alipewa la kwanza zito ilikuwa nini? Hata we hapo ulipo, tuache utani, hata wewe kama kuna mtihani mgumu, unaweza kupiga siku 5 bila chakula wewe? 5. Kufunga tu siku, yani tumefunga tu. Inafika saa 6 simu, rrr, pastor. Tena anaanza, Bwana Yesu asifiwe. Ambia amina. Hivi ukiwa umetamani chakula na upo kwenye mfungo, sio dhambi kweli? Unaona hilo swali hilo eh? Na niwaambieni, Hata maisha tunayoishi ya kiroho kila siku, kama kuna jaribu ambalo tunapambana nalo ni kitu kinaitwa ubinafsi wa kwangu mimi mwenyewe. Maana chakula unaona kama nitakufa nikikosa itakuwa hivi. Kwa mfano, katika vitu ambavyo nasherehekea mwezi huu kwenye maisha yangu mimi ni kufikia target ya uzito ambao nilikuwa nautaka. Mimi nilikuwa na kilo 65. Nilikuwa na target ya kukata kilo 5 nifike kilo 60. Na juzi nimecheki na 60.4. Kwa hiyo nikafurahia sana, kwa sababu kuziongeza ni rahisi ila kuzikata. Tuko sawa sawa? Lakini kwenye kuzikata kuna njia nyingi utaambiwa na watu, ila kuna njia moja niliigomea nikasema hii ni ngumu, njia ya kujitesa. Na mimi kwenye karama ya mateso simo. Jamani, msiniangalie vibaya, mateso ni karama. Kasome Biblia vizuri. Mateso ni nini? Ni karama. Mimi kwa kweli sina. Mimi marafiki zangu kwenye Biblia ni akina Danieli. Tuko sawa sawa eh? Akina Yohana. Ndume inaingia kwenye mafuta mpaka yanagoma. Hiyo sasa nikasema kuna njia gani nzuri ya kupunguza uzito bila kujitesa? Nikaigundua. Rahisi kabisa. Namba 1, acha kula sukari zote, iwe kwenye soda, kwenye chai, kwenye nini, acha. Nikaacha. Na wote wanaoelewa hiki ninachokisema, kama kuna zoezi gumu ni ulevi wa sukari. Maana kuna saa ukisikia kachai kanashuka hivi unasikia kama kuna kitu hapa hivi, kwamba na mimi sininywe kidogo tu. Namba 2, futa wanga zote. Na katika wanga ambayo ilikuwa inanipa mtihani mkubwa mimi ni ugali wa dona. Nikisikia tu kale kaharufu ka ugali unaoungua ungua, nasema jamani, waweke angalau na kasukuma wiki. Unapata tabu kabisa. Lakini nikasema lazima nikatae. Sasa nitafanyaje ili kudhibiti njaa? Nikagundua siri nzuri kabisa kwamba kumbe ni kila protini mwili wangu unasema nimeshiba kutwa nzima. Nikaanza kutumia protini sahihi. Unanisikiliza vizuri? Mayai. Wameanza kunitazama vibaya. Nakula mayai hivi unavyoniona hapa hivi, nagonga mayai 4 kwa siku ya kuchemsha. Piga mahesabu sasa, mara siku 7. Trei nzima imegonga, imeisha, kuisha habari yake. Kama yangekuwa ananenepesha mimi ningekuwa na nini? Lakini kipo cha kutafuta. Nilipojua hiyo nikaanza kufuata hii, nakula mboga za majani kwa bidii taratibu, alafu sili kama sina njaa, marufuku. Wali nikaupiga marufuku. Msinungunike, nitawaelezea baadaye, usinungunike. Nikaendelea hivyo, nikashinda kilo zinaanza kupungua, zinapungua, zikaanza kupungua. Juzi kucheki 60.4, nikasema safi kabisa. Sikia, ili uweze kuwa na nidhamu lazima ufanye maamuzi. Kweli si kweli? Ukisikia Mungu anasema leteni zaka kamili, Mungu hana shida na hela. Ndio nawapa taarifa leo waumini mlioko hapa mnaonisikia, Mungu hana shida na hela. Mungu ana kila kitu. Kama alishusha chakula Waisraeli wakala zaidi ya watu laki ngapi? Zaidi ya 600,000 kwenda huko, mimi sijui, wengi sana. Anashindwa kushusha hela watumishi wake wakapata, anashindwa. Nitazame mara mbili mbili hawa wachungaji. Kuna siku pia niliwaambia, wanakumbuka vizuri, Wachungaji hawaishi kwa zaka. Hiyo kitu waifute. Hata nimeshaambiwa wachungaji, futeni, huishi kwa zaka kabisa. Yaani ingekuwa unaishi kwa zaka ungeshakufa. Maana hao watu wakigoma kutoa huli. Wachungaji watakiwa wajue wanaishi kwa mkono wa Mungu. Haleluya. Ili ujue Mungu ana hela za kutosha na hana shida na hizo hela zako. Nisikilize. Petro nampenda sana yule jamaa. Na ubabe wake nampenda kweli kweli. Nadhani Petro alikuwa ana damu ya Kichaga na Kikuria zote mbili. Huenda zilikuwa pamoja. Petro yeye alikuwa haelewi kwamba eti uache kazi kabisa kabisa, wewe unahubiri injili tu, utaishije? Lakini Yesu amesema, ikabidi atii. Siku zikaenda.